Viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM ngazi ya kata wilaya Bukombe mkoani Geita wamepewa mafunzo ya maadili na mipaka ya uongozi. Wakati akitoa mada ya mafunzo, katibu msaidizi mwandamizi idara ya organization CCM Taifa, Joro Vyahoroka, amewataka kufanya kazi kwa kuzingatia mipaka.
Lakini bendera hii ya mezani, mtu mwingine aliyeruhusiwa kuiweka mezani ni mwenyekiti wa CCM wilaya, ukiacha ngazi ya mkoa wale, ni mwenyekiti wa CCM wilaya na katibu wa CCM wilaya. Waliobakia wengine wote hawaruhusiwi kuweka bendera mezani. Kwenye kata, anayeruhusiwa kuweka bendera mezani ni mwenyekiti wa kata wa Chama cha Mapinduzi na katibu kata wa Chama cha Mapinduzi. Mezani, sio kwenye gari. Mezani. Viongozi wa kata tunanisikia? Kwenye tawi ni mwenyekiti wa tawi na katibu tawi wanaruhusiwa kuweka bendera wapi? Mezani. Jumuiya za chama hamruhusiwi kuweka bendera mezani. Ule ndio ukubwa wa chama.
Mbunge wa jimbo la Bukombe pia waziri wa madini Dr. Doto Biteko akitoa shukurani kwa wakufunzi wa mafunzo hayo, amewaomba viongozi waliopatiwa elimu wakaelimishe kwa kila tawi la CCM.
Kwa waliotoka makao makuu, kwanza kwa darasa zuri sana mlilotupa, na mimi nimechukua kwa uzito wa kipekee alilolisema Pili kwamba tuandae mafunzo mengine. Nataka niwahakikishieni tutatengeneza utaratibu huo, halmashauri kuu wapate na baadaye, lakini mengine jamani, na sisi tuna matawi, tuna viongozi. Haya tunayoyapata ni muhimu, twende kule chini tukafanye kitu, si ndio jamani? Unajua si muhimu sana watu waitwe wilayani. Sisi wenyewe tunaweza kutengeneza jambo. Ni kama tuseme watu wote waitwe Dodoma, ina maana yoyote, au waitwe Geita. Sisi wenyewe kwa nafasi zetu, hata kama unaiona nafasi ndogo ni muhimu, kwa sababu ulishauriwa na wengine. Fanya kitu, waite mabalozi wako kwenye tawi lako, waambie bwana, siku ya leo tuna kikao, tufanye mazungumzo machache, haya tuliojifunza na vitini tutazalisha, tutawapatieni ili muweze kwenda kufundisha. Kwa sababu hii ni moja, mwenyekiti, ni ahadi tuliyoitoa siku ya mkutano mkuu kwamba tutafanya mafunzo kwa wajumbe wapya wa mkutano mkuu.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Nicolaus Kasendamila akifunga mafunzo hayo amewataka madiwani na viongozi wengine kushirikiana kuimarisha chama, huku akisisitiza ujenzi wa ofisi ya CCM tawi uanze utekelezaji.
Diwani wa CCM upo, halafu chama chako hakina hata kiwanja cha kujenga ofisi, sina wewe uone kwamba ni sehemu ya mtihani? Lakini inawezekana diwani hatafuti kiwanja, si kwamba hawezi wala nia hana, ni yale yaliyofundishwa, labda humtambui. Usipomtambua naye anakaa kimya, litakavyokuja na iwe hayo mambo. Sasa hatuhitaji, tunataka matawi yote yawe na ofisi za CCM za matawi. Michoro tulishatoa.
Mafunzo hayo yamehudhuriwa na viongozi wa CCM 700 kutoka kada mbalimbali wakiwemo madiwani 23 na viongozi kutoka ngazi ya mkoa. Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Zena Selemani, Bukombe Sasa Online TV.